Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa. Paula bwana akiwa anamnyonyesha mtoto wake, na kiukweli hataki kabisa kuonesha sura ya mtoto wake. Sasa hapa hii video baada ya kuja kupostiwa yakasema kwamba du, ndugu yangu bwana anajua kulea bwana, na siku hizi kajua kutulia haswa. Yakaja akasema kwamba kumbe mtu akijua kulea ndo kitoto kirushe miguu hivyo. Yakaja akasema yani kama kina nyongwa, kwa sababu kwamba mtoto kurusha miguu ni kawaida jamani he. Huyu akaja akasema waja jamani, mna mambo, kwa sababu kwamba kuropoka ya wenzenu tu ya kwenu kwa sababu kwamba ni swali tu nimeuliza kulingana na jinsi alivyoandika hapo na picha havifanani. Labda kama wewe ni mwepesi wa kukubali kila jambo unalolisikia na kuambiwa. Na huyu akasema kwamba mbona umepaniki sana mai wangu, pole basi kaa fyu. Anasema mtoto kurusha miguu ni kawaida bwana. Huyu akasema kwamba mimi nampenda, Mungu amtunzie kichanga chake. Komenti nyingi ni za wanawake. Nilitaka nishangae tangu lini tukapendana. Kwamba bwana komenti nyingi ni za wadada wanawake. So huyu hapa anasema nilitaka kushangaa kweli kweli kwamba toka lini wanawake tukapendana. Na huyu akaja akasema kwamba ngoma ilivuma sana, anasema mwishowe kwamba mwishowe pa katulia zake. Kwamba bwana Paula alivuma sana. Na Kanumba anakuambia ngoma ikivuma sana jua nataka kupasuka. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba ngoma ilivuma sana mwishowe pa katulia zake. Kwa sababu kwamba kwani kuzaa ndo kutulia ni maamuzi tu, mbona kina Gigy Money hawajatulia, wakina Zari wale wakina Zari wale mbona hawajatulia? Ni kwamba ameamua tu mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kumbe hata mimi nikizaa nitatulia isee. Yakasema kwamba inategemeana umezaa na nani. Unaweza kuzaa unaweza zaa na asubuhi ukatakiwa ukachukue mihogo stereo. Anasema ukaange uuze. Unatuliaje hapo? So huyu hapa anasema kwamba inategemeana umezaa na nani, kwa sababu unaweza kuzaa asubuhi unatakiwa ukachukue mihogo stereo ukaange ukauze, unategemea hapo utatulia. Kwa sababu kwamba da nimecheka kweli kweli. Mwingine akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akasema kwamba nimecheka kweli. Kwa sababu kwamba umbea kwisha, mkiambiwa mtulie mwaona mama zenu wanafaidi. Anasema kijora kama auza samaki wa kukaanga. Kwa hiyo hapa anamwambia Paula ujanja kwisha. Wakiambiwaga watulie wanaona kama mama zao wanafaidi sana. Sasa hivi ndani ya kijora kama mkaanga samaki. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba zaa na wewe tukuone basi. Yaza kwamba alijua ulezi ni fashion, katulia tuli, mtoto wa watu hana ujanja tena. So huyu hapo anamcheka Paula, anamwambia alijua kuzaa ulezi ni fashion, katulia tuli, hana ujanja. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba sema mtoto kajua kuchukua rangi ya baba huyu du hadi raha. Yakaza kwamba kachukua kote kote, maana wazazi wake wote weusi. Yakasa kwamba Paula sio mweusi, tafuta hata picha zake za utotoni, Paula ni mweupe. Kwa sababu kwamba jamani, huyu mtoto kawakosea nini? Wangapi wamesoma lakini hawana maisha? Acheni hizo bwana, huo ni wivu tu. Kwa sababu kwamba hivi hao wanao comment hivyo wapo mashuleni bado? Sasa kwamba alikuwa anakitafuta Marioo, alichokuwa anakitafuta Marioo kampatia. Sasa alikuwa hataki shule, anataka mtoto, basi ndo hivyo apambane na hali yake. Yakaja akasema uko sawa kabisa. Kwa sababu kwamba mashallah Paula wangu umejua kuwafunga midomo. Anasema kwamba ulipo mrembo wetu na sisi tupo. Anasema kwamba ndio ndo wanaume hao sasa. Kaeka emoji za kushukuru na love. Yakaja akacheka, mwingine akacheka. Anasemaje huyo? Anasema kwamba umalaya mwisho kwa Marioo. Huyo akasema kwamba kwani Marioo si ni mwanaume?
Sasa kwamba huyu ni Paula yupi jamani? Kwa sababu kwamba sio Paula huyo ni Zari. Yakasa kwamba na vinywele vyake vya 5,000 vilivyofumuka kwa mbali, mashallah, akaweka emoji za kucheka. Na mwingine akaja akacheka. Kwa sababu kwamba huyo mtoto mnyonyeshe ziwa lako ndio atakuwa na afya, wacha mambo ya maziwa ya kopo. Kozi Mungu kakupa mtoto mzuri sana wewe, jinsi ya kwamba wewe jinsi kwamba wewe jinsi umleavyo sasa ndio hata ifanani. Yakaja kwamba ndugu yangu huwezi jua kuna wengine wana shida ya maziwa hayatoshi, mtoto hashibi, unafikiri inakuwaje? Lazima atafute namna nyingine tu. So watu wanasema Paula hamnyonyeshi mtoto wake bali anamnywesha maziwa ya kopo. So hii hapa anasema kwamba Mungu kakupa mtoto mzuri, anatakiwa umnyonyeshe maziwa yako. Lakini watu wengine wanasema huwezi ukajua Paula inawezekana hana maziwa ya kutosha, so inatakiwa atafute mbinu nyingine. Rest in peace Juma. Tanzania kuna Juma wengi, lazima mmoja atakuwa akatuacha maskini. Da. Yakaja akasema ila wewe sio mzima. Kwa nini? Nimecheka sana. Kwa sababu kwamba naona raha mie, Paula wangu katulia tuli kama maji mtungini. Kwamba bwana Paula zile mbwembwe zote ambazo alikuwa anazifanya awali asivyo hazifanyi tena, katulia tuli kama maji mtungini. Katulia tuli kama maji kwa mtungi. Huyu akaja akasema kwamba haswa katulia kweli, kaweka emoji za kushukuru na kunyosha mikono juu. Huyu akaja akaweka emoji za love kwa sababu kwamba katulia kabisa yani. Kwa sababu kwamba mashallah Paula wangu na binti yetu Chioma kwamba mashallah Paula wangu na binti yetu Chioma wetu, enjoy mama. Alafu akamtagi hapa Paula. Wanamwambia Paula enjoy, afurahi, life is too short.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.